Sasa sikia. Gari weka kwa juu huko, weka kwa juu huko. Mimi hapa nilipo nafanya swala la kuchukua vyombo, sawa? Hapo, weka gari hapo kwa juu hapo. Kiksi ni kikeli. Ah, sasa subiri kidogo, subiri kidogo. Haya. Umesikia? Hapa nishampanga. Huyu jamaa ni anachukua vyombo. Ehe. Kwa sababu gani nikwambie nani? Jali. Umekuja hapa miezi 6 naona kabisa mshahara wako upewi. Umeona? Alafu unafanya kazi kama mbwa. Sijui unanipata? Usiku unalala wewe.
Nalala, tusichukue vyombo bwana.
Koma. Aya, tuchukue ni nyumba. Aya, katafute kamba tuifunge tuivute paka barabarani.
Tutaonekana wezi. Mimi sijazoea bwana.
Binadamu ndio wanafanya watu wanakuwa wezi. Kwa hiyo ubaya ubaya. Mtu kama akupe hela yako mfanyie ubaya. Sawa? Mimi hapa nilipo nacheka nati lakini moyoni mwangu nimekunja. Ngoja.
Kulia mimi mtu wa Tanga sijazoea kula, sasa katuloga.
Eh? Sikiliza nikwambie. Ukipigwa zongo nanikuta mimi.
Ah!
Ona mimi ona paka mguu umekaa hivi nafikiri kitu gani nilipigwa? Nilipigwa hiyo nyuzi moja, niliiba ng'ombe, nilipigwa mguu ukajikunja. Sasa hivi hata ukikunja huwa hapo ukikaa hivi sasa nitatembea hivi. Bana nishazoea. Kupigwa eti maruda ya kiuchawi haya. Sikia nikwambie. Tunakubaliana mimi na wewe. Sawa?
Roho yangu nzito mimi kulia, roho yangu inaogopa.
Mimi na Arosto. Toka juzi sina hela uhuru. Umeona? Uhuru hapa mimi hapa bila uhuru natetemeka. Unaona?
Sasa ugoro shilingi 1000 tu kula tuibe vyombo vya watu, mimi naogopa bwana.
Sasa kama uhuru shilingi 1000, haya mimi napata hela za bia. Juzi nimechukua hela ya birthday, leo sina hela. Kausha hapa, kausha.
Mwanaume ananitia kwenye majanga, Mungu wangu. Kulia huyu mimi nitafukuzwa hapa, mimi nitaenda wapi?
Shika, shika, shika.
Kula nipeleke wapi?
Weka hapo chini. Tena acha kulia, umesikia? Kimya, tumba. Huduma sola wizi. Tundu beti. Nyama gote. Weka vyombo chini.
Kulia hivi hapa tayari. Hivi hapa kulia.
Weka vyombo. Hapo nani? Jali. Jali.
Aya.
Wo.
Aya, aya.
Nani amesikia?
Amna mtu
Weka vyombo chini. Jali. Sikiza nikwambie. Mimi na wewe nimekutoa Tanga Jali, hatuna moja wala hii. Hii nyumba ingekuwa inahama tungehamisha tukapeleka Tanga. Tungeenda kukaa nayo. Sasa nyumba hatuna uwezo wa kuhamisha. Tunahamisha kitu gani?
Kulia tukikutwa mimi nitaenda wapi kulia?
Quiet. Tutakula njiani, shika hivi.
Kulia ila la jioni watakula.
Tutakula. Ah, Jali unajua hapa safari ni ndefu. Tunapiga mza kanuni. Kutoka hapa hadi Tanga ni mbali. Weka hapa vyombo tutaenda. Weka nani? Wewe nani? Jali. Jali. Shika haya maembe, tutapiga moja baada ya jingine. Kamata.
Hicho kibebe wetu tuondoke.
Aweka. Ngoja, ngoja, ngoja. Halo. Wai wai hapo kikenta, wai kikenta. Sawa? Weka hapo kwenye mlango kabisa. Kama kunishawishi tumba hapo.
Kulia. Kulia. Funguo chukua vyombo tayari nishaosha.
Yo, ah, nani madam?
Vyombo mnapeleka wapi hivi?
Eh?
Nilikuwa naviosha madam.
Na matunda.
Nimetoka sokoni.
Eh?
Kulia, ingiza vyombo ndani nishaosha.
Eh?
Nimeshaosha vyombo, ingiza ndani.
Mimi nilikuwa nakupa vyombo. Mbona sikumbuki? Mbona kama unanichanganya ubongo wangu hata ukumbuki. I don't remember this.
Kule alikuwa ananipa vyombo, ananiambia viweke hapo nje.
Wewe msikani kwani. Unaota ama mimi ndio?
Anakupa vyombo upeleke wapi vyombo vyangu?
Wait.
Ananiambia vitu ondoka navyo Jali, toka umekuja hapa hajakulipa mshahara, mimi nakuonea huruma. Kwanza ulali wewe, umetoka Tanga wewe ulali, unafanya kazi tu kama mbwa hajakulipa mshahara. Tuibe vyombo, yeye ana rosto akale ugoro.
Madam, Naomba nikuulize swali moja. Mimi ulinikuta
Hapa tumwamini nani? Hebu nyoosheni maelezo.
hivi
Kwa hivi vyombo mnapeleka wapi pamoja na matunda? Yaani mnachukua vyombo na matunda juu mnachukua.
Yeye ndo alikuwa ananipa, anachukua ndani, ananipa, ndio kuna kuingia ndani kaa nje.
sasa?
Madam Kame Mwongo mwambie akupe simu yake, alikuwa anasema na mtu wa Kiolioli na Kenta, ambia paki hapo juu, chukueni vitu zangu.
Madam,
Hivi kweli nyinyi ni binadamu gani? Eh? Ni watu wa aina gani ambao hamtaki kuelewa?
madam, sikia nikwambie, mimi niko ndani.
Hebu tuambie ukweli kwanza. Kabla hujapiga simu polisi.
Ehe.
Na akija search simu ya Kuria sasa hivi.
Mi ngoja ni acha simu. Hema acha simu.
Acha tu madam
Acha simu. Mimi ngoja ninyoshe maelezo ya kwamba ni hivi. Mimi niko ndani nasikia vyombo vinapangalanika, nikasemaje, nani huyu anapika sasa hivi na madam hajaacha hela? Nakuja hapa nakuta hapa sioni tikiti. Nikaanza nikatekea tikiti kwa sababu napenda tikiti, wewe nao utakula tikiti. Ndio hapa nakuja nakuta vyombo vimejipanga hivi. Kwa hiyo inamaanisha moja kwa moja huyu mwanamke hata hii nguo ya ndani niliochukua inaonekana mimi nilikuwa nimelala ndio akaja kanivisha,
ame
Ha.
kanivalisha mimi bila kujua.
Kumbe ndo zenu.
Ehe.
Madam, mimi nalala na nana na nana.
Unaona?
Sasa huyu nimemvalisha saa ngapi hiyo nguo ya ndani?
Wezi.
Tikiti sasa tulichukua tukifika njiani tutakula, Tanga ni mbali, tunapiga nza kanuni. Huyu Kuria Mungu anakuona.
Mimi
Kule umenipoza nani mwambie sasa nitafukuzwa kazi nitaenda wapi? Ambia tulia, niachie mimi. Huyu madam sio mimi. Huyu.
madam, kwa sababu hii ishatokea, naomba niombe tu msamaha kwa huko.
Wewe. Hebu nyoosha maelezo, vyombo mnapeleka wapi? Maana siku nyingine mtachukua hata hii nyumba mtaibeba. Nyoosha maelezo, vingine mtaenda kulala polisi.
Mwambie ukweli Kuria.
Tutaita defender sasa hivi.
Sawa, mimi ngoja madam, mimi ngoja ninyoshe maelezo kwamba kwa sababu tayari mimi niliwaambia kwamba mke huyu sio mtu mzuri.
Sio watu wazuri jamani.
Hata wezi wako wameenda kuchukua na matunda kabisa.
Kuria muongo, madam Kuria.
Maembe alikuwa store, kabichi.
Emu acha kulia, emu acha kulia na kubamba kama kweli wewe hujaiba na kubamba.
Haya.
Na kupitisha msalaba.
Haya.
Utakufa leo.
Hata sasa hivi tu mimi nife.
Umeona, anataka kwamba akili yaonekane sio mwizi.
Hata sasa hivi nife, sema.
Basi shika Biblia hapa.
Kalilete.
Ah, ngoja.
Madam simu yake alikuwa anawasiliana Kiolioli, mimi simjui mtu hapa mjini ndo kanileta.
Hivi jamani, kwa nini lakini mnatufanyia hivyo?
Ndio maana ndani mafuta yanapungua, sukari zinapungua.
Kwa nini lakini mnatufanyia hivyo? Eh?
Madam, mimi
Sasa Kuria, sasa tumwamini nani sasa hapo? Tumwamini nani? Maana wewe unasema hujui, huyu anasema wewe ndio umemwambia.
Mimi hapa, madam mimi hapa Kuria muongo ndo kaniambia vitoe vyombo nje, mimi simjui mtu madam hapa.
madam,
Huyu hapa ndo alikuwa anavitoa.
mimi kweli nilikuwa na rosto, niseme tu kweli. Nilikuwa na rosto na pia na uoro. Kwa sasa nikaona hivi vyombo. Enda nikavi nani hapo juu kuna mantilia aliniambia anapenda mabakuli nini au matikiti nilikuwa nataka niwapeleke.
Eh. Ugono.
Eti
Ugono unachukua vyombo vya thamani unaenda unavipoteza, unaenda kuuza.
Ndio.
madam, let us talk about this, okay? This is a
Kwani hivyo vitu vingine ndani visiko salama kweli?
TV iko pale. Unaona? TV iko pale, kuna remote iko pale.
Yaani uko kama ya haya sijui yule kwamba hujulikani wewe, mara Interpol, mara sijui askari, sasa hivi tena kibaka.
Madam, mimi sio kibaka, mimi ni kweli niita hapo na pia ni askari na pia ni kibaka tu mzoefu tu, ila tu nafanya ubunifu.
Yaani jambazi kashakuwa.
Hapa ninafanya ubunifu wa kutafuta hela.
Ubunifu kwenye majumba ya watu. Ubunifu hata kwa mtu ambaye anakujali kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unalala kwake, unakula.
Wakuria watu wabaya sana Wakuria.
Koma wakule wanajeshi, mshaona mkulia mwizi, tumbavu. Ushamwona mkulia kama ni mganga.
Mbona ulikunywa bia ila watu? Ila basi.
Sasa kwani kunywa bia ni vibaya hela ya birthday?
Mimi bwana niachane na wewe tu nitembee na ule pengo. Tumeshachoka Kuria.
Tembea naye akakuambukiza maradhi. Tembea naye, sinajua yule anapumua, anajikojolea kila kitu anacho. Anapumua ya ngozi. Tembea naye, tembea naye na meno yake yanakutwa naisha taratibu. Tembea naye, haina shida. Unaonyesha kabisa kwamba mimi unipendi. Oh, don't worry, okay?
Unaniponza Kuria, unaniponza nitaenda wapi mjini mimi sijulikani Kuria.
Chukua vyombo vyako urudishe ndani.
Hebu rudisheni vyombo kwanza kabla sijawatia polisi.
Nipe nani lete hivi.
Yaani hawa mlitakiwa mkalale selo.
Tupeane kama tulivyopeana madam, vile vile nilikuwa ananipa na mimi nirudishie vile vile akaviweka.
Ah, basi lete, lete, lete.
Alianza na hili sufuria kubwa.
Ongea sasa nilivyokuwa nachukua.
Chukua.
Ah, lete hapa ndani.
Hivi ndio alivyokuwa anafanya madam huyo, anasema eti tuviibe.
Nipe hivyo.
Mpigie mtu wa kiolioli mwambie basi.
Nipe tu. Rusha hiyo tu, rusha tu, rusha.
Tapasuka.
Rusha tu. Rusha tu ndani.
Hivi hivi madam.
Nipe kikapu. Haya.
Madam tusamehe. Huyu Kuria sio mtu mzuri.
Madam, I'm forget But something.
Hivi kwa nini una huruma na hela za watu?
Huyu hapa kule.
Tunatafuta hela tu ili mwenyewe muweze kula mkae muishi vizuri. Alafu mnatusumbua kila siku. Umeanza kujikuna?
Na
Uparanta huo.
Eh?
njoo uone huku ile kwa ndani ndio hiyo. Usivae.
Na yaani Kuria wewe umesema akili ziko Msoma. Basi chukua hiyo hiyo akili yako tuweze uweze kuitumia vizuri.
Hizi akili za jirani aliniambia kwamba ukiona mke wako apewe mshahara iba vyombo, ndio maana ndo nikazichukua nikaja nazo hapa.
Wewe akili za kuambia uweze kuchanganya na akili yako.
Jana toka jana nilikuwa naona kabisa kwamba hapa hakuna kinachoendelea, ndio maana nikaa nafanya hivyo.
Anakukomboa vocha jamani, sijui vocha ya mtandao gani huu jamani.
Hebu acha tamaa bwana.
Mimi nishaacha tamaa. Njoo wife ndani tuongee kitu.
Yaani siku mnaondoka humu nitawachojua mmoja mmoja ni wasachi.
Njoo ndani tuongee kitu. Eh?
Unaona sasa kule tunadhalilishwa.
Mmoja mmoja siku mnaondoka hapa.
Uzaisha kitu gani wewe naye
Mmoja mmoja.
Njoo wife ndani uongee kitu.
bwana wewe
Na utaongea nini? Pumbavu moja wewe.